Masudi! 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 Vipi mke wangu? Mbona unondoka bila kuniachia la kula?
Ila kuna kitu kimoja ambacho sikipendi. Yule mwanamke ambaye tunakaa naye ndani, sina imani kama ni dada yako. Na yule ndo anafanya mpaka mimi niwe hivi. Ukitaka amani, naomba umuondoe ili tuishi kama mwanzo, la sivyo amani haiwezi kuwepo ndani ya nyumba.
Ah, lakini Masudi, yule sio mpenzi wangu wala sio chochote, ni dada yangu tu.
Lakini nini? Siku zote napenda kukwambia kwa moyo wangu na akili yangu huwa havinidanganya.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Sio kunielewa tu, utie akilini uifanyie kazi.
Sawa.
Ili tuishi kwa amani, upe pesa kama mwanzo. Inakupasa umtoe mwanamke wako umpeleke alipotoka. La sivyo amani haitakuwepo ndani ya nyumba.
Sawa. Alafu kingine, angalia lebo yangu. Naomba ukirudi huko basi unirudie hata na kiatu.
Yote unataka wewe. Yaani chanzo ni wewe ya kila kitu. Laiti kama ungenisikiliza, nataka nini, napenda nini, sitaki nini, yote yasingekukuta wewe. Wewe ushangae kuona kuwa nimebadilika sio kama mwanzo. Naomba atie akilini, ukiwa kama Mr. Kipara. Sawa, naomba ufanye kazi niliyokuambia. Mrudishe yule mwanamke kwao ili tuishi kama mwanzo. Utapata viatu vizuri, kila kitu kizuri utapata. Ila usipofanya hivyo, utaishi kama bandia.
Diana.
Kipara, mimi nimechoka. Nimechoka kuwa sehemu ya cover.
Kwa nini Diana? Kwa nini mke wangu?
Nimechoka. Siwezi. Nimechoka, nataka kuwa sehemu yenye movie. Nimechoka.
Unachomaanisha ni nini?
Hujui, mimi nimechoka.
Kwa nini sasa?
Nakuhitaji. Hivi nadhani haki yangu naipata wapi? Ah, nani atanitimizia?
Diana, Diana mke wangu nisikilize.
Ah, sitaki.
Diana nisikilize. Unasikia? Hapo tutengeneze mazingira kwanza. Huyu mke wangu tutafanyaje sisi Diana?
Na mimi tambua ni mke wako tena wa ndoa. Nimechoka kuigiza kusema eti mimi dada yako wakati mimi sio dada yako. Mimi ni mke wako. Nimemiss kulala na wewe, nimemiss penzi lako.
Sasa Diana, sasa tunafanyaje mke wangu? Ni stili tu kwa kidogo, ni stili mimi Diana.
Muda umefika kumwambia ukweli kama mimi ni nani yako. Nimechoka.
Nitaanzaje kumwambia kweli jamani? Mimi kile mwenzi Diana, nivumilie kidogo.
Aya, sawa. Unataka niende wapi? Niende nitoke nje ya ndoa? Eh? Nakumisi. Ah, mimi siwezi. Mwambie ukweli.
Mwambie ukweli Diana, natamani nimwambie ukweli. Yaani natamani, lakini sasa Diana. Diana, nisikilize mke wangu. Nakuomba, nakuomba. Diana nisikilize. Diana, nivumilie mama, nivumilie kidogo.
Nimechoka. Ah ah. Kipara, mimi nimechoka.
Diana.
Mimi nakupenda, nimekumisi.
Najua Diana.
Nimechoka kwa mwenyewe.
Diana, okay, sikiliza. Nisikilize kitu moja. Tutatoka hapa, tutakwenda guest. Tutaenda guest. Unasikia?
Kipara.
Eh?
Nakupenda. Wewe ni mume wangu. Nakupenda sana. Mimi nimechoka. Nakupenda Kipara.
Najua, basi.
Nakupenda.
Sawa, hilo limeisha. Ngoja tutafanyia utafiti.
Ah ah, mimi nakupenda.
Diana.
Tambua mimi ni mume wangu.
Sawa, Diana.
Sitaki.
Mke wangu. Haya ni masuala ya kuongeleka. Ni swala ambalo mbona kila kitu very, mbona kila kitu kiko sawa? Very. Hebu fungua macho yako kwa kuniangalia. Very. Hebu very. Very, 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 very.
Kipara!
Very, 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 very.
Kipara! Kipara, hebu mwache! Kipara, mwache bwana aende zake. Ah!
Very.
Mwache aende. Hebu ingia ndani. Mwache aende.
Kiasi gani hicho? Ninaacha nyumba. Ninaacha nyumba. Nyumba ndio igharamia kwa pesa yangu mimi, nimebaki kila kitu pale, halafu naiacha. Nakuingia kinini? Hebu ondoka. Njia hapo hii ndio inaingia, naomba urudi huko huko. Nenda pale, shikilia nyumba hapa, sikuelewi. Hakuna kitu kinachoniuma kama ile nyumba. Ondoka, nenda. Kila utaondoka atakuacha pale. Ala. Nenda vema hela. Shio. Kama hivi. Chongo na kata ua. Usinitoke babu na ujinga. Niache nyumba kabisa. Kila yule mwana akomaka kwenye nyumba, unakuta mpaka nyumba kulelea wajukuu.
Veri shoga yangu, una nini? Mbona umepooza? Alafu nakuona unakuja na begi nyumbani, shida ni nini?
Kuna jambo linaniumiza sana ndani ya moyo wangu. Ni kuhusu shemeji yako.
Shemeji amefanya nini?
Yaani zile jitihada zangu zote za kukupa pesa huku na huku ili nikamtibie mama yake, imekuwa ndivyo sivyo.
Una maana gani? Yaani unamaanisha nini?
Shemeji yako ameoa.
He? Ameoa mke wa pili? Jamani, maskini, pole. Kwa hiyo amechukua uamuzi gani?
Mimi nimeamua kuondoka tu pale nyumbani.
Najua Veri kama unaumia, lakini huu uamuzi uliochukua sio sahihi kwako. Inabidi upambanie nyumba yako, ukalee watoto wako.
Hajajali hisia zangu. Nimeishi naye maisha magumu, tumeteseka, lakini yote hajayaona yeye na mama yake. Mimi nakuwa na maisha gani? Ona ninavyohangaika. Inaniuma mimi, inaniuma. Mimi nilikuwa sili silali kwa ajili ya kuhangaikia pesa mama yake, lakini leo ndio malipo yangu. Kwani mimi nimemkosea nini Mungu?
Lakini mimi ninachokuomba, mvumilie mumeo. Mimi nahisi atakuja kukaa sawa tu.
Inaniuma mimi.
Shukuru Mungu. Sawa.
Inaniuma, yule ni mume wangu bado nampenda.
Piga moyo konde shoga yangu. Utaisha.
Inaniuma sana.
Usilie shoga yangu, atapita. Sawa. Usilie. Usijali. Kwani mama yake alikuwa haumwi?
Alikuwa anaumwa. Sasa sijui kama kuna michezo mingine imefanyika. Kwani mimi nina kasoro gani?
Huna kasoro yoyote shoga yangu, mbona wewe ni mzuri tu.
Inaniuma. Mama nimemsaidia, nimehangaika, nimeweka madeni mpaka leo. Ila mambo nilipia. Sasa kunifanyia mimi hivi.
Pole shoga yangu.
Mume wangu mimi nampenda sana.
Pole. Pole.
Na sijapanga kuachana naye.
Pole shoga yangu.
Ila kitu kile kikubwa siwezi. Siwezi, maumivu yananiuma sana ndani ya moyo wangu.
Pole. Pole.
Mume wangu Mr. Kipara, najua una matatizo mengi, una maumivu, lakini mimi si nipo.
Ni kweli mke wangu, lakini najiuliza familia yake itanichukuliaje? Hiko ndio kinachonikwaza sana. Alafu kingine, watoto wangu pia wataona mimi namnyanyasa mama yao labda.
Kwanza umemfukuza?
Hapana.
Sikaondoka mwenyewe. Yule ni mtu mzima. Kataka mwenyewe kuondoka. Wewe unajua sababu ambayo imemfanya yeye ameondoka hapa?
Hapana, sijajua.
Sasa atarudi, hujamfukuza. Mimi nipo. Sawa.
Sawa mke wangu.
Mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwanza hujafurahi?
Nimefurahi.
Naomba unisaidie maji ya kunywa. Nashukuru sana.
Mbona kama una mawazo?
Ni kweli na mawazo. Ni kuhusu maisha.
Maisha ni kama changamoto kwa kila mtu. Sasa yani wewe yani asikuchukulie muda sana kuyafikiria hayo maisha. Maisha yanamsumbua kila mtu.
Ni kweli naelewa maisha ni changamoto kwa kila mtu. Na ni mara mia labda ingekuwa ni changamoto ya pesa, ningejitahidi hata kuuza mchicha barabarani nipate na shilingi 200 nifanye maisha yangu. Lakini changamoto ambayo ninayo ni maisha ya ndoa yangu.
Ndoa? Afadhali hata mimi sipo kwenye ndoa.
Yaani ndoa yangu imekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imenipelekea kuasili akili yangu. Baada ya yote kutokea,